Je, uliwahi kumuona au kumsikia mtu aitwaye Jose Alberto Mujica? Huyu si mwingine bali ni yule aliyewahi kuwa rais wa taifa la Uruguay kwa muda wa miaka 5 toka mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Umaarufu wa kiongozi huyu mwenye umri wa miaka 87 hautokani na yeye kuwa aliwahi kupigana vita vya msituni gerila au kuteswa na kufungwa miaka 14 chini ya enzi za utawala wa udikteta wa kijeshi katika taifa hilo, bali ni yeye kujulikana kuwa ni rais maskini kuliko marais wote duniani, huku akikataa kuishi Ikulu na kuamua kukaa mashambani mbali kabisa na mjini ambako amekuwa akijishughulisha na kilimo cha maua na mazao mengine. Kwa nini kiongozi huyu ni maskini? Umaskini wa rais huyu mstaafu ambaye kabla ya kuwa mkuu wa nchi alikuwa ni waziri wa mifugo, wanyama na uvuvi toka mwaka 2005 hadi mwaka 2008 hautokani kwamba ana kipato au alikuwa alipwi mshahara kama marais wengine. La hasha, bali ni kwamba katika mshahara wake wa dola za Kimarekani 12,000 sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 28,459 na senti 99 kwa mwezi, toa asilimia 90 ya mshahara huo sawa na shilingi za Kitanzania milioni 25,203,743 na senti 99 kuwasaidia watu fukara, yatima na wafanyabiashara wadogo wadogo wa kima cha chini, huku kiasi kinachobaki katika mshahara huo akikitumia kununua chakula na pembejeo kwa ajili ya shughuli za kilimo ambazo amekuwa akizifanya. Aidha, kiongozi huyu mwenye mke mmoja ajulikanaye Lucia Topolanski, huku wazazi wake wakiwa ni wahamiaji toka Italia, si tu alikataa kuishi Ikulu, bali pia amekuwa akitumia usafiri wa kijigari kidogo cha aina ya Volkswagen maarufu kwetu kikijulikana kama mgongo wa chura chenye thamani ya dola za Kimarekani 1800 sawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 4,200,624 alichokinunua mwaka 1987. Kiongozi huyu amekuwa akisema kuwa anatumia gari hilo chakavu kwa sababu alitumia mafuta mengi na gharama za matengenezo ni kidogo, na alipopewa dola za Kimarekani milioni 1 kununua gari jipya alikataa kabisa. Ndugu Mujica akiwa madarakani alikataa pia kutumia walinzi wengi kwa ajili yake, bali amekuwa akitegemea mbwa wake watatu, na si kiongozi ambaye alikuwa akipenda kutembea nje ya nchi, bali muda mwingi alikuwa nchini kwake. La kushangaza zaidi kwa kiongozi huyu ni kitendo chake cha kukataa pesa ya pensheni baada ya kustaafu, huku akisema pesa hiyo ifanye masuala ya kijamii. Ndugu Mujica mwenye historia ndefu inayosisimua kuhusu maisha yake inaweza kufanyika funzo na kielelezo kwa viongozi wengi ambao hudhani kupata madaraka ni kuipata pepo ya duniani kabla hujafa. La kujiuliza ni marais wangapi hususani huku kwetu Afrika ambao wanaweza kutumia asilimia 90 ya mishahara yao kuwasaidia maskini na yatima. Zaidi tunachoshuhudia ni viongozi hawa pamoja na watoto wao, ndugu, jamaa na marafiki zao kula keki ya taifa na kunywa mvinyo tamu, huku wananchi wengi waliofukara wakiambulia kula makombo kama sio kula mlo mmoja kwa siku. Ni viongozi hawa huandaa nafasi nzuri za kuwarithisha uongozi watoto wao, huku watoto wa makabwela waliojikongoja kupata digrii wakitokea shule za St. Kayumba wakizunguka na vyeti mitaani wakisaka walau hata kazi za vibarua kwenye maduka ya Wahindi. Je, ni viongozi wangapi wanaweza kukataa ofisi za kifahari zenye viyoyozi na kuamua kushinda mashambani wakilima kwa jembe la Adam na Hawa ili nao waelewe maumivu ya wananchi wanaowaongoza? Tunachosikia ni kutoa maagizo ya kujiajiri kupitia kilimo, tena bila ya uhakika wa mitaji ili kununua pembejeo, kana kwamba na wao baada ya kusoma walifanya shughuli hizo za kutoa jasho la damu. Ndugu Mujica akiwa anatumia gari lililochakaa lenye thamani ya shilingi milioni 4. Viongozi wetu wa Afrika wamekuwa wakitumia magari ya kifahari almaarufu shangingi kuendesha shughuli zao. Si tu viongozi wengi wa Afrika hutumia magari ya kifahari, bali pia wanapokuwa safari au kwenye ziara, tumekuwa tukishuhudia misafara mirefu yenye magari yanayotumia gharama kubwa ambazo ni kodi za wananchi kama sio rasilimali za nchi. La kuhuzunisha, huku kwetu Afrika, wakati baadhi ya vituo vya afya havina magari, baadhi ya viongozi wakubwa wamekuwa wakisindikizwa na msururu wa magari kwenda kukagua miradi yao binafsi. Ndugu Mujica akiwa amekataa ulinzi mkali Ili kupunguza matumizi ya rasilimali watu na fedha. Huku kwetu Afrika tumekuwa tukishuhudia marais wakilindwa kwa kutumia majeshi ya uhakika, kana kwamba ukiwa kiongozi ni kuongeza uadui. Marais wa Afrika hulindwa mithili ya yai lisidondoke na kupasuka, huku misafara yao ikisimamisha shughuli za wananchi katika maeneo wanayopita. Ndugu Mujica akiwa amekataa pensheni baada ya kustaafu. Huku kwetu Afrika viongozi wamekuwa wakitafuta namna watakavyoishi bila mateso baada ya utawala. Juzi juzi tu rais katika taifa fulani amestaafu kwa mujibu wa kikatiba, lakini haki zake za kustaafu zilipokuwa zinatolewa nilitikisa kichwa. Huwezi kuamini kama ni malipo ya rais anayestaafu katika taifa ambalo watu wake wameanza kufa kwa njaa kutokana na athari za ukame wa muda mrefu. Hakika kupata nafasi ya urais Afrika ni kama kuupata umungu wa duniani, kupigiwa saruti, mizinga, kutetemekewa, huku ukiitwa mheshimiwa au mtukufu kumekuwa kukipelekea mpaka baadhi ya watu kutafuta nafasi hizi kwa mizengwe. Si tu watoto wa viongozi kupitia mnyororo wa kurithishana wamekuwa wakiwinda nafasi hizi nyeti, bali pia hata wenye mifedha yao, hususan wafanyabiashara wakubwa wamekuwa wakisaka utukufu huu, huku wasomi wakubwa hususan waadhiri wa vyuo wakisaliti miadhara kwa ajili ya kunyemelea kiti cha urais ili nao wapate donge nono. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.